Leo umefanikiwa kuiona timu ya Yanga ambayo imesajili wachezaji wengi. Nataka nipate maoni yako kama mwalimu, namna ambavyo umetizama kikosi kipya cha Yanga.
Mimi niseme nawapongeza Yanga. Kwanza shughuli yao imefana, lakini la pili Yanga kwa jinsi walivyosajili, kama mwalimu atatuliza kichwa chake akatengeneza coordination vizuri, Yanga watakuwa na timu nzuri, kwa sababu umeona hawana muunganiko wa hivyo, lakini wameweza kucheza vizuri. Kufungwa ni jambo jingine, lakini timu angalau kuonekana kwamba ipo ni jambo jingine nalo. Kwa hiyo mimi nasema Yanga wako vizuri, na kama wataweza kufanya mazoezi ya kweli, mwalimu akatengeneza combination na coordination, wachezaji wakijitambua, Yanga wana timu nzuri.
Watu wanasema sababu ya kufungwa labda katika mchezo huu wa kirafiki ni kutokana na Yanga labda katika pre-season ambayo alienda Morocco hakupata mchezo wowote ule labda wa kirafiki.
Inawezekana ndio, inawezekana kuwa hapana. Sisi kwa mfano timu yetu ya taifa ya vijana under 23 tumekwenda kuchukua kikombe Ethiopia, hatujacheza mechi yote ya kirafiki. Na tumefika saa 4, saa 8 tumecheza, tukashinda, tukakaa siku ya pili, ya tatu tukacheza, tukashinda mpaka tumechukua kikombe. Kwa hiyo ushindi ni jambo la jinsi gani mmejipanga na mnakusudia nini. Labda mimi niseme tu Yanga wametoka pre-season, wamefanya mazoezi magumu, lakini hii mimi naita bonanza kwa sababu wachezaji wametambulishwa. Lakini kingine wameweza wapenzi waone timu yao iko namna gani. Kwa hiyo ni ufunguo. Hauwezi kwamba ukasema hichi ni kipimo cha kwamba Yanga kufungwa mechi hii basi Yanga hawana uwezo. Lakini kumbuka na timu waliocheza nayo ya Zanaco sio timu ya ovyo. Timu ambayo ina uwezo mkubwa, timu ambayo inajitambua, watu ambao wana kila kitu, wenzetu wanajitayarisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwaangalia Zanaco unaweza kuona kabisa timu ambayo ina organization nzuri na wachezaji ambao wanajua kitu gani wanafanya.
Ndio, kocha unajulikana upande wako, lakini kijana wenu leo ameonekana kusema kama kuwakera, kuwaletea mbwembwe hivi Manara.
Katika maisha hakuna kijana, maisha kuna kitu kimoja tu, kuna kufanya kazi. Kwa hiyo yeye kaona kwamba ametoka Simba kukumpendeza kaja Yanga kufanya kazi, jambo jema. Ni kama vile kufa, binadamu unaweza kufa Ulaya ukafa Tanzania ukafa mara popote, as long siku yako ikifika unaondoka. Kwa hiyo yeye binadamu amepata kazi, ameenda kufanya, tumwombee Mungu tu kwa sababu
ameifanya vizuri kazi yake.
Au wewe unaonaje kwani?
Mimi naiona tu kafanya vizuri.
Na ndio basi, kama jibu lake vizuri, kafanya vizuri.
Shukrani sana.
Kwa hiyo sana.